Shaka ambao ulifanywa na mahakama ikaweza kusema basi uchaguzi huo haukufanywa kulingana na vile katiba ilivyoratibu kwamba uchaguzi ufanyike. Kwa hivyo basi kwa sasa tunaungana naye mwanahabari mwenzangu ambaye tumekuwa naye toka asubuhi pale, Duncan Khaemba amekuwa akifuatilia taarifa hizi. Khaemba, tumesikia kwamba wananasa wamesema kwamba Rais Uhuru Kenyatta hakuhudhuria ule mkutano wala naibu wake William Ruto hajaweza kufika kama ulivyokuwa umetaja awali kuwa uliona usalama ulikuwa umeimarishwa pale, ishara kwamba rais ama naibu wa rais William Ruto alikuwa afike. Je, taarifa ni zipi? William Ruto bado atafika pale?
Bado naibu wa rais anatarajiwa. Kumbuka kwamba tumekuwa tu pale langoni, ni yeye ambaye tulikuwa tunamsubiri, lakini wananasa pengine wameona kwamba huenda wameona ni kama wanachezewa shere au sijui namna gani, manake wamesema wamekuwa hapa tangu saa dakika 15 baada ya saa 5 na wameketi pale kwa muda na sasa hawana cha ziada, manake ni karibu lisali moja tangu walipofika, na hivyo basi wameweza kuondoka. Na kumbuka kwamba kile ambacho wanasema pia kuna stakabadhi ambayo wamepewa na hawajajua ndio wamepewa kwa mara ya kwanza. Kwa hivyo wanasema hawangekubali kukaa na kufanya mazungumzo kwa stakabadhi ambayo hawajaweza kujua kiini chake ama yaliyomo mle ndani ni yepi haswa. Kwa hivyo tutasubiri tu tuone iwapo naibu wa rais atakuja. Kumbuka kwamba nilikuwa nimeeleza kwamba naibu wa rais alikuwa katika ikulu wa chama cha Jubilee, kilikuwa na kikao cha wabunge wake kabla kuelekea bungeni. Kwa hivyo ni kungoja ngoja tu, na sasa baada ya wananasa kuondoka, hatujui kama naibu wa rais atakuwa anafika hapa. Namuona afisa mkuu wa usalama katika afisi ya naibu wa rais anakimbia pale langoni. Hatujui kama ndio ishara anaenda kuwaeleza kwamba wawe tayari anakuja, ama hatujui kwamba sasa wataweza kumweleza naibu wa rais kwamba wenzao katika NASA wameweza kuondoka katika meza ya mazungumzo. Kwa hivyo bila shaka ndio sarakasi zinaanza, na nilivyokueleza hapo awali Nick, ni kwamba mkutano ambao naibu wa rais yuko, Raila Odinga yuko, Moses Wetangula yuko, bila shaka unatarajia matokeo huenda atakuwa yepi, na unaona tayari taharuki ya kisiasa imeweza kuwafanya wananasa na kuamua kwamba hawatasubiri tena. Pengine wameona kwamba wao kuzidi kusubiri mle ndani, pengine wameona ni kama wanachukuliwa kama wasio na uzito fulani, na pengine kuondoka kwao bila shaka ni ujumbe fulani ambao wanautuma.
Khaemba, wametaja kuwa kuna stakabadhi ambayo wameweza kupata kutoka kwa IEBC na hawakuwa nayo. Je, umethibitisha iwapo stakabadhi labda ilikuwa kutokana na mkutano kati ya IEBC na chama cha Jubilee?
Kuna mwenzetu mwanahabari ambaye ameuliza Bwana Musalia Mudavadi, je, stakabadhi hiyo inahusu nini? Na jibu lake limekuwa kwamba ndio wamekabidhiwa, kwa hivyo wanaenda kupekua pekua wajue ni yapi yaliyomo mle ndani. Kwa hivyo hatujaweza kujua ni nini haswa. Kwa hivyo hatujui kama wamepewa waraka kutoka Jubilee waweze kuangalia, ama hatujui kama ni tume imeweza kuambia kwamba kabla tuzungumze haya ndio ambayo mnafaa mjue yako vipi. Na wameondoka wakisema kwamba hawawezi kuzungumzia stakabadhi ambayo ndio wanaiona kwa mara ya kwanza. Kwa hivyo hatujui kama watarejea tena, lakini wamesema wako tayari na wanasisitiza kwamba lazima wakae katika meza hii ya mazungumzo na kinara wa Jubilee ambaye ni Rais Uhuru Kenyatta au naibu wake William Ruto. Kwa hivyo hatuwezi kujua stakabadhi hiyo ilikuwa na yapi haswa mle ndani.
Asante sana mwanahabari Duncan Khaemba kutoka jengo kuu la Anniversary ambako ndiko ofisi kuu za tume ya uchaguzi na mipaka IEBC. Na kutokana na mazungumzo hayo ya NASA ni kwamba wamesema kuwa kuna waraka ambao wameweza kupata kutoka kwa tume hii ya IEBC ambao hawakuwa nao ama hawakuwa na taarifa kuhusu, na wakasema kwamba itabidi waweze kuondoka ili waweze kutathmini masuala ambayo yako kwenye waraka huu, waone ni vipi ambavyo labda wataweza kujibu, ama iwapo basi kuna mkutano ambao utafanyika, waone ni vipi ambavyo wataweza kujibu. Pia wamesema kuwa wameona ni kwamba kuna ishara kwamba IEBC haikuwa tayari kwa ule mkutano ambao alikuwa wameita pamoja na chama cha Jubilee, ambapo kwa sasa wanasema kuwa pia Rais Uhuru Kenyatta hajafika pale wala hata naibu wake William Ruto hajaweza kufika pale kuweza kuhudhuria kile kikao. Na waliokuwa katika mkutano huo viongozi wa NASA ama vinara wa NASA ni Raila Odinga Kalonzo Musyoka kama tunavyoona pale.
Tunavyoona pale
Pia kuna Mudavadi, Musalia Mudavadi na Moses Wetangula, seneta wa Bungoma.
Moses Wetangula Goma.
Kwa hivyo basi ni taarifa ambazo tutakuwa tunafuatilia zaidi tujue iwapo basi mkutano huu utaweza kufanyika siku ya leo ama IEBC itaweza kuchukua hatua ya kuahirisha mkutano wenyewe.
Taarifa ambazo zaidi iwapo basi kuchukua hatua
Basi mtazamaji, leo tunaangazia sana swala la wabunge kuweza kuhudhuria vikao vya ama kikao cha kwanza kabisa ambacho kitakuwa kinafunguliwa na Rais Uhuru Kenyatta, ambako kumekuwa na upinzani.
mkutano wenyewe swala la kuweza kuhudhuria vya kwanza kabisa ambacho